Somo linaitwa Mungu ana kalenda yako. Mungu ana kalenda yako. Hebu fungua Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Hiyo ni kulingana na Mungu kwamba kwa kila jambo, kwa Mungu kila analolifanya ni kwa sababu ndo majira ya hilo jambo lifanyike. Kila ambacho Mungu anakitenda ni kwa sababu ndo majira ambayo Mungu amekusudia kwenye mbingu zake kwamba hicho kitu na kitendeke kwa wakati huo. Sasa neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake. Sasa somo letu linasema Mungu ana kalenda yako. Maana kwenye majira yako Mungu kuna vitu amevipanga. Kwenye kuishi kwako Mungu kuna vitu amevipanga. Ukimwona mtu yeyote duniani anaishi, maana yake kuna kusudi la Mungu. Mwisho wa kusudi likisha, huyo mtu anaondoka. Ndio maana Biblia inasema Daudi alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana akalala. Alipokwisha kufanyaje jamani? Alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana akalala. Bwana Yesu asifiwe. Alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana, Daudi akalala hadi kusudi likafika mwisho. Sasa kila unayeishi, kila unayemtumikia Mungu, kila uliokolewa na Bwana Yesu, hauishi kwa sababu tu unaishi. Unaishi kwa sababu kuna kusudi la Mungu la wewe kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kuna kazi haujaimaliza, ndio maana uko duniani. Haijalishi unaweza kupitia vita kubwa kiasi gani, haijalishi unaweza kupitia wakati mgumu kiasi gani, kuna kitu hujamaliza, ndio maana bado upo na utaendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kalenda ya Mungu, lakini pia kuna kalenda ya shetani, lakini pia kuna kalenda ya mtu mwenyewe amejipangia. Unaweza ukasema mwakani mwezi wa 5 mimi nitasafiri kwenda Kenya. Natoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mwakani mwezi wa 5 nitasafiri kwenda Kenya. Hiyo ni kalenda ya kwako umepanga. Lakini pia yuko adui. Adui naye ana mipango yake mingi sana, na mipango ya adui yote ni mibaya. Hakuna mpango wa shetani mzuri hata mmoja. Na shetani anafanya kazi kupitia hao ambao tunawajua ni wachawi, waganga wa kienyeji na yeyote ambaye anatumika kinyume na Mungu katika Kristo Yesu. Sasa shetani anawatumia mipango nao wanao ya kwao mingi. Kwa wewe hapo unapoishi, Mungu anakupangia mipango yake, lakini pia shetani naye anapanga mipango yake, na kuna mingine unapanga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna andiko moja linasema, kwa kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika Bwana Yesu. Maanake sisi watu wa Mungu tumeamuliwa yale ambayo tunayafanya, tunayafanya katika Mungu, tunayakabidhi kwa Mungu. Hata kama unataka kusafiri, unamwambia Mungu Baba nilinde katika safari ambayo nataka kusafiri, manake umemkabidhi Mungu mipango yako. Sasa Mungu ana kalenda yako. Wanadamu nao wanaweza wakawa na mipango yao mingi sana. Nilikuwa na tafakari andiko la Luka 1:26 kwamba mwezi wa 6 malaika Gabrieli akatumwa na Mungu kwenda katika mji wa Nazareti, mji wa Galilaya uitwao Nazareti, kwa mwanamwali bikira jina lake Mariamu. Mwezi wa 6. Kwa kalenda ya Mungu kwa Mariamu ilikuwa mwezi wa 6 atamtuma malaika Gabrieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwako Mungu ana kalenda nyingi sana, ana mipango mingi sana anayokuwazia, isipokuwa tu wewe unatembea kwenye kalenda ya nani? Walio wengi wanatembea kwenye kalenda za adui, kalenda ya kufeli, kwamba hutafanikiwa, na wewe unabaki kusema kweli sitafanikiwa. Unatembea kwenye kalenda ya kutokufanikiwa kwa sababu si Mungu ametaka usifanikiwe. Unaumwa, uko hali mbaya sana. Roho wakati mwingine unakuona kabla ni wewe ndio mwisho wako umefika, mwisho wako umefika, lakini si Mungu amekwambia kwa sauti yake, si Mungu amemtuma malaika akasema kamwambie yule mwisho umefika. Mungu hajafanya kitu kama hicho. Sasa kalenda hiyo, ukitembea kwenye kitu ambacho sio cha Mungu, Unaweza ukabaki pale pale na unaweza kweli ukaishia pale pale, lakini si Mungu amepanga, ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Hilo ni andiko katika Maombolezo sura nadhani ya 2 au ya 3 mstari wa 33. Hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Sasa haya yanayotokea wewe unapata huzuni, yanatoka kwa nani? Hayo yanayotokea, matatizo au jitu chochote kile unachokifahamu wewe, kinatokana na nini? Na Mungu anasema hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Maeneo ambayo Mungu aliamua kuchukua hatua ni kwa watu ambao labda Mungu amewaambia jambo akakaidi, Mungu akaruhusu kitu kingine. Lakini asilimia kubwa si kwa sababu kuna kitu Mungu ameruhusu, ni kwa sababu hatujui tunatembea kwenye kalenda ya nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie safari ya huyu mtu katika Mwanzo 28 mstari wa 15. Mwanzo 28 na ule mstari wa 15. Mwanzo 28 na ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema, na tazama mimi ni pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Huyu ni mtu wa Mungu aliyekuwa anaitwa Yakobo. Yakobo alizaliwa, baba yake anaitwa Isaka na mama yake anaitwa Rebeka. Yakobo alipokuwa anazaliwa walikuwa mapacha wawili na kaka yake anaitwa Esau. Wakaishi maisha yao tu vizuri, lakini baadaye baba yao akiwa mzee akataka kubariki watoto wake, kumbariki mtoto wake mkubwa. Lakini huyo mtoto mkubwa haki yake ya uzaliwa wa kwanza alikuwa ameiuza tangu utotoni kwa chakula, na imebaki pale pale kwamba hiyo nafasi ni kwa ajili ya mtoto mdogo. Mama yake akaamua kutumika kuhakikisha Yakobo anabarikiwa na si Esau, na kweli Isaka akambariki Esau, akambariki Yakobo. Baada ya Isaka kumbariki Yakobo, Esau akachukia akasema, ngoja nisubiri sasa huyu baba yetu mzee aondoke. Anapoondoka tu mimi lazima nimuue Yakobo. Wazazi wake wakagundua kwamba huyu mtoto wao mkubwa anataka muue mtoto wao mdogo. Wakamwambia, ondoka, nenda katika nchi ya mashariki kwa mjomba wako anaitwa Labani. Sasa nchi ya mashariki lilikuwa ni eneo kubwa ambalo alitembea kwenda. Ameenda akafika mahali akapumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali aliyokuwa navyo vikawa vimeisha, kama unafuatilia maandiko. Biblia inasema wakati anavuka pale alikuwa na fimbo tu mkononi. Akiwa anavuka na fimbo, akaamua kuweka nadhiri mahali pale kwamba kama Mungu akinilinda, Mungu akiwa pamoja na mimi, nitakuwa mwaminifu kwa Mungu. Na akazungumza habari za kumtolea Mungu fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Akavuka kwenye ile nchi akiwa na fimbo. Sijajua wewe kwenye wakati wako mgumu unavuka na nini? Unavuka na nini? Fimbo inawakilisha mamlaka. Kwa Yakobo akavuka tu na fimbo kwenda katika ile nchi ya mbali. Mungu anakuja kumtokea na kumwambia baada ya kuwa ameweka nadhiri mbele za Mungu kwamba yale kuna mambo nataka nikutimizie, ndio hili andiko ambalo tumesoma kwamba nitakuwa pamoja na wewe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hadi nitakapokutimizia au nitakapokufanyia niliyokuambia. Sasa yako mambo mengi inawezekana Mungu amewahi kusema na wewe. Mungu amewahi kuzungumza na wewe. Mungu amewahi kukusemesha. Unaweza kuwa kwenye wakati mgumu sana. Unaweza kuwa unaombea jambo moja muda mrefu, unaombea Mungu nahitaji hili, nahitaji hili. Halafu Mungu anasema kitu kama kiko pembeni kidogo na lile unalotaka. Haina maana ya kwamba Mungu hasemi na wewe, anazungumza na wewe kitu kilicho bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja namfahamu. Huyu mtu alikuwa anahitaji uzao. Ameomba kwenye maombi, akaomba muda mrefu sana. Anatamani Mungu aseme na yeye kwamba Mungu sema na mimi. Huyo Mungu ambaye ana kalenda yake kwa ajili ya uzao.
Mungu sema na mimi. Ameomba muda mrefu sana. Baadaye Mungu akaamua kumfunulia kitu tofauti kabisa. Mungu akaja kumfunulia yule mtu, wako mahali wanatembea na watu wengine, alafu kuna mtoto wa kiume amemshika. Yule mtoto ana miaka karibia 8 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtoto ni wa kwake, yaani kwenye ulimwengu wa roho automatic anajua kwamba mtoto wake. Yule mtu baada ya pale akasema Mungu kama hajajibu unavyotaka, akanishirikisha. Nikamwambia sasa wewe unasubiri kitu gani tena? Mshukuru Mungu. Yeye akili yake Mungu anionyeshe nina tumbo kubwa, yani ndo hapo atalizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wakati aonyeshe ana tumbo au amejifungua, yani yuko leba sasa anajifungua. Sasa Mungu hawezi kumpangia. Mungu ameonyesha kitu cha mbele zaidi kwamba huyo mtoto kwanza atakuwa wa kiume. Si unahitaji kumshukuru Mungu sana. Wewe unabaki umeng'ang'ana. Sasa inawezekana katika kung'ang'ana kwako unaweza ukafuta hata ule muujiza. Kwa sababu gani? Yatatokea mambo mengi yatakuondoa kwenye kusudi. Kwa sababu iko siku utamsikia labda mtu anasema kama Mungu hajawahi kusema na wewe huwezi ukafanikiwa. Mimi kweli Mungu hajasema na mimi. Kumbe Mungu ameshazungumza. Amekuonyesha jambo la baadaye zaidi kuliko pale ambako wewe uliwaza. Sasa Mungu huwa ana kalenda za kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu alikuwa na kalenda ya Yakobo. Kalenda ya Yakobo ni kwamba atamlinda anakoenda, atakuwa pamoja na yeye. Halafu Mungu ataamua kumrudisha tena kwenye nchi ya baba yake na mama yake. Na kwa Yakobo ikawa vile vile. Mungu akamrudisha kwenye ile nchi. Wakati anamrudisha alikuwa ameshambariki sana. Amefika yule kaka yake aliyetaka kumuua, wakaenda kukutana. Na Yakobo alivyokuwa muoga wakati ule kwenda kukutana na kakake, aliwatanguliza baadhi ya watu ambao kidogo hawakuwa moyoni mwake zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunasoma maandiko wote. Akamtanguliza Lea na watoto wake, kwa sababu Yakobo alikuwa anampenda Raheli, Yusufu na Benjamini wakawa mwisho, kwamba mambo yakiharibika angalau hawa wakifa, ila hawa wawili na wahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe na hakika, hata kama una watoto 10, kuna mmoja unampenda zaidi. Wanadamu ndo tulivyoumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu wa moyoni. Kusema unawapenda wote ni sahihi kabisa, lakini kuna yule wa moyoni. Sasa Yakobo ndo alichokifanya. Watoto wake wengine wale akina Rubeni, akina Lawi, akina Yuda, wote tanguliza mbele. Lakini nataka Yusufu awe mwishoni na Benjamini. Kwa sababu gani? Anajua yule mtu anaweza kumua wakati wowote, lakini Mungu alikuwa ameshamuinua wakati ule. Na yule mtu, hayo habari za kifo zilikuwa zipo, anatamani amuone ndugu yake. Wakaonana pale, wakasalimiana. Yakobo akatoa zawadi nyingi, ndugu yake sijui kama alizikubali au alizikataa, lakini baada ya pale Yakobo akaendelea na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kalenda ya Mungu inayotimia ikawa imetimia. Mimi sijui wewe kwenye maisha yako Mungu aliwahi kusema na wewe kitu gani? Inawezekana ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nitoe tu mfano. Unaimba, Mungu nisaidie kwenye huduma yangu ya uimbaji, nisaidie, nisaidie kweli kabisa. Halafu siku moja tu, hata kwa sekunde moja, unajua Mungu anaweza kufunua jambo kwa sekunde moja, jambo kubwa sana. Uko mahali hata unatembea mara ghafla ni maono kwa sababu hujasinzia. Ghafla unakuwa unaona kama niko mahali fulani kuna watu wengi mimi naimba. Sasa unataka Mungu aseme kitu kingine kipi zaidi? Maanake kalenda yake ndo hiyo, kwamba wewe endelea na utafika pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu ameshasema na wewe nini? Mungu ana kalenda ya kila mmoja. Ukitaka ujue, kuna habari ambazo mimi huwa zinanifurahisha sana za Elisha. Hizi habari huwa zinanifurahisha. Elisha ambaye ukisoma maandiko alikuwa tu mtumishi wa Elia. Alikuwa anenenda na wana wa manabii. Lakini inafika hatua Mungu anaamua kutangaza nafasi kwa ajili yake. Hebu tusome wote Wafalme wa Kwanza 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Tasoma mstari wa 15 na 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 hadi wa 19, Biblia inasema, Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ufike umtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abelimehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watu ambao walikuwa wanaishi tu. Yehu alikuwa anaishi tu akiwa ni mwanajeshi kwenye jeshi. Halafu Hazaeli alikuwa anaishi tu, hajui chochote. Halafu kuna mtu mwingine kabisa wasiyemjua anaitwa Eliya, akaambiwa nenda sasa kwenye yale mataifa, ukifika mtie mafuta fulani awe nabii, huyu awe mfalme. Ukisoma maandiko hapo unaona Elisha alikuwa hajui. Yeye tu alikuwa anaendana na watu wa Mungu, anaenda na wana wa manabii, baadaye akaamua kwenda na Eliya, sawa. Hajui kwamba Mungu amemwekea kalenda kuwa mtumishi, kuwa nabii katika eneo, baada ya Mungu kuwa amemuondoa Eliya. Inawezekana hata Eliya alikuwa hajui kama ataondolewa. Sasa kama Mungu anakuambia kwamba kamtie mafuta awe nabii mahali pako, maana yake Mungu alikuwa kuna kitu amekusudia kwa ajili ya Eliya, na hicho kilionekana, akamchukua mbinguni Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni kalenda ya Elisha, ya Hazaeli na ya Yehu. Ni kalenda ya Mungu kwa ajili yao. Inawezekana wao kuna vitu walikuwa wanajiwazia, kuna vitu walikuwa wanajipangia, kuna vitu walikuwa wanakusudia wao kama wao, lakini kalenda ya Mungu ilikuwa tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tumeona juzi kuna mheshimiwa mmoja anaitwa Ruto, amekuwa rais wa Kenya. Katika hotuba yake nilimsikia anasema kijana wa kijijini amekuwa rais. Sasa nikawa nasoma mahali kwamba yule alikuwaga mtumishi wa Mungu anayefanya uinjilisti, mchungaji. Nikaona picha yake ya zamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa piga hesabu katika wakati ule akiwa anaenda mitaani anawaambia jamani, Yesu anaokoa, anatangaza injili. Inawezekana hakuwahi kuwaza wala kuota kama siku moja atakuwa rais wa nchi. Lakini kalenda ya Mungu ilikuwa pale pale, kwa sababu hakuna ambaye anatokea tu ghafla anazuka tu anatokea, hayupo. Mambo yote yanaanza kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe katika kitu ambacho unakitarajia, kitu ambacho unakihitaji, chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo mengine inawezekana ikawa ni ibada kama hii tu ya leo hii, Mungu akawa amekusudia tu kwamba tarehe 14 mwezi Septemba nataka tatizo la fulani likaishe. Na kwa maombi haya tu unaweza ukashangaa tena sasa kwenye maombi wewe ukaanza kumshukuru Mungu na kushukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Unashangaa kuna kona Mungu Roho wa Mungu anakupeleka sasa kwenye maombi yako. Umeanza kumshukuru wewe, unapelekwa kwenye kona fulani, kona fulani, kumbe kuna vitu unatengeneza, halafu ndo vita inaishia pale pale. Kwa sababu gani? Hatujui kalenda ya Mungu.
Amen.
Kalenda ya Mungu huwa haiangalii mazingira. Kalenda ya Mungu huwa haiangalii aina ya watu. Kalenda ya Mungu inakuja kwa sababu ni ratiba. Biblia inasema mwezi wa 6 Mungu akamtuma malaika. Kulikuwa na mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na miezi mingine yote unayoifahamu. Kulikuwa na miaka mingi, lakini ule mwezi wa 6 mbingu zishaandika, ukifika mwezi wa 6 malaika ataenda. Wewe kuna kalenda ya Mungu, unatakiwa tu utembee kwenye hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sifahamu hasa kwa usahihi juu ya maisha yako. Sifahamu kwa usahihi au kama kuna changamoto kwenye maisha yako. Mwangalie Bartimayo yule kipofu. Kipofu huyu alikuwa anaishi maisha yake akiomba watu wamsaidie, akiwa ni kipofu, hakufahamu lolote. Lakini usije ukazani kwamba Yesu alipita karibu na Bartimayo kwa bahati mbaya. Yesu hafanyiki vitu kwa bahati mbaya. Ilikuwa ni kalenda ya Bartimayo kupona. Ndio maana Yesu akapita kwenye lile eneo. Huyu mtu anasikia kama uvumi kwa sababu haoni watu wanazungumza habari za Bwana Yesu. Kama wewe ambavyo unatakiwa uzungumze habari za Bwana Yesu, kuna wengine wasikie waje kanisani, kuna wengine wasikie waokoke, labda kama wewe tu usemi. Lakini huyu alikuwa kipofu asiyeona. Huo ni mfano wa watu ambao hawana Yesu Mwokozi moyoni mwao. Ni kama vipofu ambao hawaoni, wanahitaji anayeona atamke tamke. Aseme Yesu anaokoa. Aha. Anaweza kukupinga wakati ule, lakini baada ya muda ile neno litarudia ndani yake.
Yesu anaokoa. Baada ya hapo yule mtu anaweza akaokoka. Sasa Bartimayo kalenda yake ya kupona imefika, afanyeje? Akaamua kugundua rohoni mwake kwamba kalenda imefika. Ndio maana akasema, Yesu mwana wa Daudi usinipite. Anazungumza na Bwana Yesu. Watu wanamwambia nyamaza, Yesu hawezi kukuhudumia mtu kama wewe. Lakini kalenda ilikuwa imefika. Kwa sababu kalenda imefika, Bwana Yesu akasema muiteni. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mwingine hayo maandiko hata hajayasoma, ngoja tusome sasa. Hebu nenda Marko 10. Hii Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52. Biblia inasema hivi: wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Na aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia. Biblia inasema Yesu alikuwa na wanafunzi wake na mkutano mkubwa sana wa watu. Kwani watu wengi walikuwa wanaenda, wanaongea, wanaongea, wanamfuata Bwana Yesu. Lakini Bartimayo, kwa sababu kalenda ya kupona kwake kulingana na Mungu imefika, alibaki kwenye kusudi la Mungu akapona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi wa watu wa Mungu wanakwama. Kuna mtu mmoja, simtaji tu jina, yaani alinisimulia kitu rohoni mwangu nikashuhudiwa, majira yake ya kupokea alikuwa amefika, akaamua kwenda kwa mganga. Mtu wa Mungu amejitahidi kanisani, ameomba, amefunga, ni mwaminifu kwa Mungu. Baadaye anaona kama majaribu yamezidi, kumbe wakati yamezidi sana ndo wakati ambako kuna hatua chache sana akaze tu, chache sana avumilie tu, akivuka pale tayari anafanikiwa. Sasa yeye anataka kufanikiwa, anaenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mganga wa kuelekezwa na rafiki. Mganga ile kumpata tu anasema kwanza tuma hela. Yaani sadaka yake ndio ikamshikilie kwanza kwa mganga, ile kafara ikamshikilie. Sasa kujinasua kwenye eneo kama hilo inahitaji nguvu sana, lakini watu wengi hatujui kwamba kuna kalenda ya Mungu juu ya maisha yetu. Wewe hauishi kwa bahati mbaya. Hauishi kwa bahati mbaya.
Amen.
Unaishi kwa sababu Mungu anataka uishi. Yaani usije ukazani labda naishi tu kwa sababu naishi. Unaishi kwa sababu Mungu anataka uishi. Mwisho wa kusudi ukifika, hapo ndo kuna kuondoka. Lakini ukiona unaishi, hauishi kwa bahati mbaya. Unaishi kwa kusudi la Mungu. Mimi sijui kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Inawezekana Mungu akikutazama hivi, anawaona watu ambao utawasaidia, atawaona watu ambao utawashauri, watu ambao watakuwa wamekataliwa, halafu wewe tu unapata ujasiri wa kuambia jipe moyo, kuna kwenda mbele, kuna kushinda. Na wale watu wanamshukuru Mungu kutokana na wewe. Kumbe ndo kazi yako. Inawezekana Mungu anapokutazama hivi anaona watu watakaookoka. Mungu anapokutazama anaona ndugu zako watakavyobadilika. Mungu anapokutazama inawezekana kuna wanandoa watapigana siku moja, unakuta wameshikana mashati wanapigana mke na mume. Haya, wewe ndio unawasuluhisha, unawaambia mnafanya kitu gani, halafu vita inaisha tangu siku ile. Kumbe hile ni kitu ambacho Mungu alikubebesha wewe. Unaishi kwa kusudi la Mungu.
Amen.
Unaweza kuwa unapita tu njiani, kuna mtu anahitaji msaada wa hali ya juu, wengine wote hawamuoni, kumbe uliandaliwa wewe. Unapomsaidia kumbe ni kazi yako umefanya na malaika wameandika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe unaishi kwa kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu linahusisha mambo ya nje, linahusisha na mambo ya kanisani pia. Mungu anavyokutazama hivi anaona mabadiliko makubwa kwenye nyumba, kwenye kanisa, anaona mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana kabisa Jumapili tunakuwa wengi mpaka vitu wakati mwingine watu wanaweza kukosa. Lakini kumbe Mungu anavyokutazama wewe ambao labda una juhudi hata kuja siku kama ya Jumatano, kuna kitu anataka weke ndani yako hata uwe msaada kwa watu wengine. Mungu anavyokutazama, yani hauishi tu kwa sababu unaishi. Mungu ana kalenda yako.
Hiyo kalenda ni kwa ajili ya kufanikiwa kwako. Hiyo kalenda ni kwa ajili ya kustawi kwako. Hiyo kalenda ni kwa ajili ya mambo mengi mbalimbali. Mimi wanapenda kutoa shuhuda na ni za kweli. Mtu mmoja namfahamu na ni rafiki yangu. Ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa anaomba, anafunga na kuomba, ni mwanaume, anafunga na kuomba Mungu amsaidie aingie kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameomba, kuna baadaye akaja akasikia sauti inamwambia kuna kazi hujaimaliza kabla ya kuingia. Hujaimaliza hiyo kazi. Kabla ya kuingia kwenye ndoa kuna kazi hujaimaliza. Kwamba Mungu ameshajua huyu akiingia kwenye ndoa kuna vitu atapunguza. Atakuwa anahudumia ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sio vibaya kuhudumia ndoa yako, ihudumie vizuri sana. Lakini yale ya Mungu yabaki pale pale. Ule wajibu wako kwa Kristo ubaki pale pale. Wajibu wako kwa Mungu kama ulivyo ubaki pale pale. Kwa sababu Mungu anapokuwa na kalenda yake anataka itimie. Ndio maana kuna mengine mtu anaweza akaita Mungu asikii. Anamuita Mungu, Mungu hata ajibu. Usije ukasema kwa nini Mungu anisikie? Wakati mwingine angalia chanzo, kuna nini? Inawezekana kuna mahali ulimwacha Mungu. Kuna mahali uliacha nafasi yako. Nafasi yako umeiacha. Sasa Mungu anataka urudi kwenye nafasi yako, urudi kwenye kiti chako. Ukirudi kwenye kiti chako kuna vitu vingine Mungu atatenda. Sasa kalenda ya Mungu ipo. Tumeona mifano tu hii. Yakobo anaambiwa na Mungu, nitakulinda, utaenda, utarudi. Maanake kalenda yake ni ya mzunguko, ya kwenda na kurudi katika ile nchi, na Mungu atakuwa pamoja na yeye. Yehu alikuwa ni askari tu mpiganaji kwenye ufalme. Halafu Mungu anamwambia Elisha, yule akawe mfalme. Na maajabu, wakati Mungu anasema yule akawe mfalme, ndio kipindi kile kile mfalme Ahabu anakosea, anakufa. Ya Ahabu anakosea, Yehu anachukua nafasi. Elisha alikuwa ni mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Ameendelea vile vile, inafika tu hatua Mungu anamwambia mtumishi kwamba huyu anataka achukue hii nafasi, na akachukua ile nafasi ya utumishi na akatumika tu vizuri, wakati mwingine hata kukaribiana na bosi wake, nitumie neno hilo. Sasa kalenda ya Mungu iko kwenye maisha yako. Mimi sijui kwa ajili ya mambo ambayo unamhitaji sana Mungu. Inawezekana mwaka huu ulivyoanza kuna mambo uliandika kabisa kwenye karatasi. Hata mimi niliandika kwamba Mungu Baba, natamani nikuone katika 1, 2, 3 kwenye huu mwaka, kama ni 4, 5, 6, 7, 10, kila mmoja na ulivyoiwa rohoni mwako. Lakini unaweza kafika tu ukasema mbona hayajatokea? Lazima ujue kuna kalenda ya kwako na kuna kalenda ya Mungu. Lakini kuna adui anaitwa azuiae. Ndio maana kila siku tunaomba, tunapambana, tunapambana na nani? Na huyo azuiae. Shetani kazi yake ni kuzuia, kazi yake ni kuchelewesha. Anajua akikuvuta hatua kadhaa nyuma hadi ukae sawa, atakuwa amekuchelewesha. Sasa tunapambana na huyo ili asifanikiwe ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngoja niseme mambo tu haya matatu haraka haraka afu tuombe. Leo tuna msukumo sana wa maombi. Huo msukumo ndo nao muda mrefu sana. Wakati ukimngoja Mungu ufanyeje? Ngoja nikwambie tu mambo mawili haraka haraka. Jambo la kwanza, ombea kalenda ya Mungu kwako. Ombea kalenda ya Mungu kwako. Mhubiri 3:1 inasema kwa kila jambo kuna majira yake, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kama kwa kila jambo kuna majira yake, lazima uweke kwenye maisha yako. Kwa kila jambo la kwangu mimi kuna majira yake kulingana na Mungu. Kama kwa kila jambo kuna majira yake kulingana na mbingu, Mungu ninaombea majira yangu, nisaidie. Kwa sababu kuna majira, kuna mambo mengine ya kwangu mimi Mungu atataka kuwatumia watu. Nisipojiambatanisha na wale watu au nikiwadharau wale watu, yale majira hayafanikiwi. Ndio maana ya kuombea kalenda ya Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine Mungu ni Roho Mtakatifu atasema na wewe.
Inawezekana hata hutamsikiliza wakati umevurugwa, yani umevurugwa huna hata habari. Kumbe unaambiwa mambo ya kukusaidia kwenye kalenda ya Mungu kwa ajili yako. Kwa nini uombee majira yako au kalenda yako? Wakati mwingine Mungu atamtuma malaika aseme na wewe. Na malaika ni kweli kabisa Mungu huwa anawatuma. Wanaweza wakavaa tu sura za watu kabisa, lakini unaona kabisa huyu kile kinachofanyika sio cha mwanadamu wa kawaida. Hapo ndio unagundua huyu ni Mungu amemtuma malaika. Yaani unaona kabisa hiki kinachofanyika si cha mwanadamu wa kawaida. Haiwezekani. Unajua kabisa hapa kumbe ni Mungu amemtuma malaika wake. Sasa kwa nini uombee majira yako? Shetani anaweza akakuvuruga. Kitu kimoja shetani ambacho wanafanya, shetani anaweza hawezi kuzuia kile ambacho Mungu amepanga kwa ajili yako. Anachokifanya shetani, anakufarakanisha wewe na Mungu wako ili Mungu wako asitende. Kuna andiko linasema hivi, Bwana atakuwa na ninyi mkiwa pamoja naye, mkimwacha naye anawaacha. Usi kama ushakulisoma. Nadhani Nyakati wa Pili 20 si 20 na 20 20 nimeisahau. Kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe ukiwa pamoja na yeye. Ukimwacha anakuacha. Hata Joshua 24 inazungumziwa habari. Joshua 24 nadhani mstari wa 10. Kwamba mkiamua kuitumikia miungu mingine, mjue tu Mungu atawaacha au ataamua hata kuwaadhibu. Sasa shetani anachokifanya, hawezi kuzuia kabisa kile unachokihitaji kwa Mungu. Hawezi kuzuia. Anachokifanya, anakukosanisha wewe na Mungu wako. Sasa ndo wengi sana huwa wanakwamia hapo, wanakosanishwa na Mungu. Ndo pale ambako kile ambacho Mungu alisema na wewe hakitokei, kumbe shetani aliingilia kati. Hawezi kuzuia cha Mungu, ila anakukosanisha wewe na Mungu, na Mungu aangalie neno lake kwamba mkimwacha Bwana naye anawaacha, mkiambatana naye naye ataamua kuambatana nyie. Sasa unaweza ukamwacha Mungu. Ndio maana unahitaji kuombea majira ya Mungu. Kumwacha Mungu sio kwamba unaacha wokovu. Unaweza kuwa katika wokovu, lakini kuna mambo Roho Mtakatifu msikilize. Kama Roho Mtakatifu atamtumia mchungaji, utashangaa mchungaji anakuita kanisani, hebu njoo kanisani siku fulani, njoo. Unasema kwani lazima siendi? Unajua kabisa mchungaji hawezi kuchukua kiboko akakuchapa, ni kweli. Kumbe pale unapishana na kusudi la Mungu kwa kile ambacho Mungu ameleta kwa wakati huo. Sasa ombea sana majira yako, ombea kalenda yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe mfano mmoja rahisi tu. Kwa mfano, natoa mfano. Kuna baadhi ya vijana huwa wanaendaga makanisani. Anaenda lakini lengo ni kwenda kuangalia kupata mke kwa mabinti walioko pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nisamee vijana mliopo hapa, kama ulishia kufanya hilo zoezi, mimi nishie kulifanya, nasema ukweli. Nasema ule ukweli, nipo hamia Dar es Salaam hapa, nishie kulifanya hilo zoezi kabisa. Nikaenda kanisa fulani liko maeneo ya Jogoo kule kubwa tu. Nikaenda nikaingia mle. Nimeenda lakini kwa plani. Yaani ndo nimehamia tu Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa macho yangu na akili zangu ndogo za kutafakari, kuna binti mmoja nikasema kwa mtazamo huyu anafaa kuwa mke mwema huyu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ibada baada ya kuisha wanasema habari za uchumba uliotangazwa wiki iliyopita. Mchungaji anasimama pale, uchumba uliotangazwa wiki iliyopita waje mbele hapa, tulichelewa kuwaombea. Halafu yule binti anaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema ule ukweli mbele za Mungu. Sasa natoa mfano huu nikiwa na maana gani? Anaweza kijana akasema ibada ya Jumapili hii nataka niende kanisa fulani, au anasukumwa rohoni, kumbe pale kuna mke wake. Yaani tu anasukumwa anaenda. Natoa mfano tu. Kijana amefika ibadani pale akakaa. Ataabudu. Yaani kila mtu na mitazamo, watu wote ni wazuri, ila mitazamo ya mtu ndio inatofautisha mtu na mtu. Mtazamo wako na mtazamo mwingine ni tofauti. Sasa kijana anatoa mfano, amefika siku hiyo, alafu ndo siku hiyo wewe, leo nimechelewa kuamka mgongo, nitaenda Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake umepishana na muujiza wako. Kama ni Mungu alimtuma yule mtu kwamba nenda, kama alivyoambiwa Rebeka nenda kisimani, yeye hajui kama anaambiwa nenda kisimani utakutana na watu watakao kupeleka kwa Isaka. Alikuwa hajui.
Sasa ndo siku hiyo na ni kalenda ya Mungu, natoa mfano sasa kwamba ni Jumapili mfano hii. Alafu siku hiyo najisikia vibaya, siendi kanisani. Sasa hili nisitafutwe tafutwe, naweka nazima na simu. Wewe unadhani kuna mtu unamkomesha duniani hapa? Hamna hata huyu unayemkomesha. Ila wakati mwingine kama ni kalenda ya Mungu unapishana na muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio maana nakwambia ombea majira ya Mungu, ombea kalenda ya Mungu. Wakati huo Roho wa Mungu hata akupe macho ya rohoni. Wakati huo Roho Mtakatifu akupe hata kuona, akupe akili ya rohoni ya kukusaidia. Ndio maana ombea sana hayo majira, ombea sana kalenda ya Mungu, kwa sababu wewe haujui. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanapenda kutoa mifano kwa sababu ipo. Kuna siku nilitoaga hapa mfano wa mtu ambaye alikuwa anasafiri kutoka hapa hapa Kawe, amepanda daladala ambazo tunapanda tu wote, anaenda safari yake hivi Moroko. Amepanda siku ya kwanza, katika kuzozana zozana ameshikilia, akajikuta amemkanyaga binti fulani amekaa kwenye kiti. Wewe kaka, mbona nikanyaga? Samahani dada. Haya. Yule kaka akaenda zake. Siku nyingine tena bila kujua hili wala lile, mara ghafla wamepanda gari. Kipindi hicho sasa hiyo gari ilikuwa haijajaa watu. Mara ghafla akamwona, ni wewe tena? Ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mwanzo wa kufahamiana. Leo ni wanandoa. Walionana kwenye gari, mtu amemkanyaga. Sasa sijajua, lakini Mungu anaweza kasababisha kitu kwa kusudi. Unahitaji kujua kalenda ya Mungu juu ya maisha yako. Unaweza kuona picha nayo kila siku. Kwa sababu gani? Humsikilizi Roho Mtakatifu. Unapewa msukumo. Hivi unajua katika maisha haya, sijui kwako, lakini naomba niseme kitu ambacho kinanitokea mimi. Unaweza kuona msukumo wa kutoa sadaka, unapewa msukumo wa kutoa sadaka hata huna wakati ule. Mengine ni katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengine ni katika Mungu, usidharau. Sababu Mungu ana maelekezo ya kwake. Sasa kalenda yake ikifika, ombea hiyo kalenda. La mwisho kabisa tuombe. Ukiwa unaingoja kalenda ya Mungu, mungoje Mungu kwa utulivu na imani. Mungoje Mungu kwa utulivu na imani. Kwa sababu wengi tunajua sana kuongea. Mengine unayoongea na kufunga, mengine yanakuzuia, mengine yanaonyesha kwamba wewe hauhitaji hicho kitu au hautaki. Sasa unahitaji kumngoja Mungu kwa sababu mengine si kwa wakati huu. Unaweza ukang'ang'aniza kwa kila mbinu, unaona haijatokea, kumbe si kwa wakati huu. Sasa mngoje Mungu, kaa kwenye utulivu na imani. Zaburi 37 mstari wa 7, tamalizia hapo. Zaburi 37 mstari wa 7, Biblia inasema, ukae kimya mbele za Bwana nawe umngojee kwa saburi. Usikasirike, usikasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyie hila. Ukae kimya mbele za Bwana umngojee. Sasa kuna wakati unaitwa wakati wa utulivu ukimsubiria Mungu. Kalenda ya Mungu inakuwa bado ni wakati wa utulivu. Wewe msubirie Mungu kwa sababu Mungu atatokea hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tuko pamoja? Kaa kwenye utulivu. Sasa kwa nini Biblia izungumza habari za kukaa kwenye utulivu? Usipokaa kwenye utulivu, maana yake hutakaa kwenye utulivu. Kama utakaa kwenye utulivu, unaweza kujikuta umekuwa hata unachukuliwa na imani zingine ambazo ziko tofauti kabisa na kusudi la Mungu. Rafiki yangu mmoja alienda Tanga tu hapo, wala si mbali. Ameenda Tanga, ameingia kanisa fulani. Ile kufika kwanza lile kanisa hamtakii kumuona mtumishi akiwa anaingia madhabahuni. Sasa mtumishi amefika pale ana mikwala mizito, mikwala, mimi naita mikwala kwa sababu gani? Ana mafuta ya taa. Kwa watu wote wanamwagiwa mafuta ya taa. Sasa yule ndugu, na hutakiwi kufumbua macho. Sasa yule mtu amerushiwa, ananusa mafuta ya taa. Mafuta ya taa kwenye Biblia yamo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ya kazi gani? Kuna mtu anataka tumuwashe au? Sasa kuna vitu vilitokea pale. Yule mtu akasema sasa hapa nilipoingia sipo. Kwa kaka tu roho yake inamuuma, yani anatamani aondoke, afanyeje? Afanyeje? Lakini akajua hapa sipo. Sasa mtu unarushiwa mafuta ya taa.
Na vitisho vingi, kuna mtu kesho anakufa. Ndio huyo mtu ambao kama unakumbuka ni kusema hicho kitu. Watu wakaanza kulia, kuna wengine si kwamba wanaomba Mungu awasaidie. Yaani wameambiwa kufa, anaanza kuhisi mimi nakohoa, si mimi na nini, si mimi na kitu gani. Sasa unajipandikizia vitu ambavyo sio vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kalenda ya Mungu, ingoje. Kaa kwenye utulivu. Pointi nyingine, zaa matunda. Kwa kila ambacho unakifanya katika Kristo, endelea kukifanya. Kwa sababu gani? Mungu ana kalenda yako. Mungu ana majira yake kwa ajili yako. Hawezi kukupita hakika.